Utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba wataki kusikia, hata hivyo watajua ya kuwa nabii amepata kuwako miongoni mwao. Naenda mstari wa 7, nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Isaya 58 mstari wa kwanza inasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kama hiki nilichokiona na kukisikia ni cha kweli, basi Askofu Kakobe, kama nilivyowahi kusema wakati fulani, wakati ule wa chanjo, kwamba inawezekana utamaliza vibaya sana kuliko watu wengi wanavyoweza kawa wanatarajia, kuliko moyo wako bidii yako na uthubutu wako na taabu yako ambayo kwa sehemu kubwa umeionyesha ndani ya nchi hii ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Na kama si kweli, bado ninalo neno juu yako linalofanana na hiki ambacho nimekisikia ama kukiona kwa habari yako. Zaidi ya hayo, iwe kweli ama iwe ni uongo ama isiwe mambo hayako hivyo, ninalo neno juu yako ambalo kwa vyovyote vile wewe mwenyewe kabisa naamini unafahamu mimi ni mtu wa Mungu na nifanyacho kwa watu mbalimbali ni kitu sahihi sana kukifanya kwa wewe mwenyewe Kakobe mwenyewe. Kuna watu wanasema unadili na watu ambao hawakujibu. Kwanza ujue tunadili au kuwakosoa watu sahihi kukosolewa, na mtu si lazima ajibu kwamba nimekukubalia au nimekataa, lakini anaweza akafanyia kazi liwe ndio jibu. Nimesikia nini? Nimeona nini? Nimeona moja ya post ambayo baadaye nadhani imeondolewa ya mtu anayesadikika au kuaminika kwamba ni muumini wa kanisa la Full Gospel. Ameposti posti akiwataka waumini wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Mwenge, Dar es Salaam, lililopo Dar es Salaam, wapige magoti wakuombe msamaha, akimaanisha kwamba kwa miaka 3 sasa umekuwa ukiwaambia kwamba unaandika vitabu, ili hali ulipoenda kuhubiri, aidha hapo alipokuwa kijana huyo au na yeye aliipata hiyo clip, kasema kwamba umeacha kuhubiri hapo kwenye kanisa lako kwa sababu hao watu hawakusikii, ni wagumu wa mioyo kukusikiliza yale maagizo na maelekezo ambayo unataka wangeelekea hivyo, na unaona Mungu alitaka waelekee hivyo. Na ulipohubiri kwenye ilo eneo ambalo kwa sauti zilizokuwa naitikia zikiwa inaonyesha walikuwa ni watu wachache kuliko hapo Mwenge, kwa hiyo nasema walao afadhali wangekuwa wanasikiliza kama hao walivyokuwa wakikusikiliza, wale wa Mwenge, wale wa Dar es Salaam walikuwa wanakusikiliza hivyo. Sasa hiyo clip na hiyo post, kwa sababu inaonekana ni kama imefutwa kwa huyu aliyekuwa ameipost, mimi nasema kwa sababu iwe ni kweli Ama sio kweli? Haya ninayosema yanatakiwa uyasikie. Awali ya yote ifahamike kwamba Askofu Kakobe, sauti yako ni moja kati ya sauti kubwa na muhimu ambayo inao uwezo mkubwa wa kuokoa taifa hili la Tanzania. Najua kwa sasa mfano wa mtu kujaribu kuliokoa taifa hili anavyofanywa, nadhani kwa sasa lugha inayotembea huko mitaani ni oneni alichofanywa Mbarikiwa, na kuna lugha ambayo sasa hivi inaanza kuwa maarufu sana kwamba je, ukitaka kujaribu kuliokoa taifa hili kwa neno la Mungu au kwa haki, tayari unao mawakili? Ndio neno ambayo kwa sehemu kubwa yoyote atakayekuwa anakosoa chochote mitandaoni unazikuta comments zinatapakaa sana. Umeshaandaa mawakili? Simu yako umeshaiweka sawa? Umeshaandaa simu ya kukabidhi? Lakini mimi ninachosema ni kwamba kuna watu ambao Mungu aliwasaidia, nitumie lugha hiyo ya unyenyekevu kabisa. Mungu aliwasaidia kuwa makini, kuweka misingi imara ambayo kwa vyovyote vile naamini licha ya Mungu kwamba anaweza kuwaokoa kwa uaminifu mkubwa mliotembea naye, lakini bado mlikuwa na misingi imara sana ambayo nina hakika hawezi kuwafanya kile walichonifanya mimi, kwa sababu sisi ni wale ambao tulikuwa tunaiga kunya kwa tembo, ambapo nasema naiga maneno ya Daudi, anasema sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Na kumbe Daudi alikuwa anasema sitakufa bali nitaishi, huku akiwa na askari watu 37 walio qualify, kwa wengine kuua watu 400, kwa wengine kuua simba na dubu. Yani ana jeshi la mamilioni la maelfu ya watu, lakini pia ana watu ambao ndo majemedari walio karibu na yeye ambao wamequalify kwa kufanya vitu unbelievable. Ndipo alikuwa anaingia kwenye top 3, top 30, top 37 watu wa jeshi la Daudi. Kwa hata kufa bado ataishi, lakini alikuwa na ulinzi imara sana wa kawaida huu. Muona ndugu yangu mmoja ambaye ni msemaji mkubwa sana wa neno sitakufa bali nitaishi, lakini kuna mara nakwambia ila cha moto ninacho hapa, ukinijia vibaya na kuwasha. Kuna mara ukienda sawa unaweza kukuta walinzi wake wana cha moto mahali fulani, kwa hiyo huwa hafikiwi kirahisi. Sasa akina sisi tulijua tu sitakufa bali nitaishi, nitalindwa na Mungu wa mbinguni, Mungu mwenyewe. Tumekutwa na ya kukutwa yaliyofuta maana yote ya kuishi kwetu, yametuachia wajibu wa mwisho tu wa kwamba sasa baada ya kujeruhiwa kama nyati uliyejeruhiwa, malizia wajibu wako. Ndio maana wakati wa maumivu ya wakati ule nilisema huyu sasa ni nyati aliyejeruhiwa, ambaye kwa vyote vile kwa maeneo aliyong'atwa anajua tu kufa atakufa, lakini acha afe akiwa anamalizia na kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kuna watu kama kina Kakobe. Mimi kwa kuangalia kwa haraka haraka naona ni mtu ambaye sauti yako ilihitajika sana sana kuiokoa nchi yetu. Kweli pengine mwisho wa kuwa na sauti ya ukombozi kwa taifa Iliishia wakati ule ambapo ulijaribu kushinikiza demokrasia. Pale ndipo ukapitiwa na TRA wakasema wakague mapato yako. Pale ndipo ukapitiwa na uhamiaji wakasema wakague uraia wako, na huo ndio uliokuwa mwisho wa harakati zako za kushinikiza haki hadharani, ama haki, usawa na kupinga dhuluma katika jamii ama kwa utawala. Na baada ya hapo tulishuhudia kipindi cha wewe sasa kuunga mkono kila kitu, hata ulichokataa juzi, kesho kutwa ulianza kusema kiwe hivyo. Yani sasa ukawa bendera fuata upepo, na baada ya hapo kikaja kimya ambacho baadaye kinaanza kuhusisha ni kama huyu aliyeandika hayo ambaye ni kama ni muumini wa dhehebu hilo na aliandika kwa unyenyekevu mkubwa, ikaonekana ni kama hata kanisani unaona ni kama hawasikii hicho unachoongea. Nisome maandiko mawili matatu katika Ezekiel 2, nikukumbushe kwamba iwe kwa kanisa lako ama kwa taifa lako ama kwa watu wako ama kwa dunia, hakuna wito wa Mungu ambao utakufanya wakati fulani uache kuongea ubaya unaofanyika kwenye jamii, aidha kwa sababu Mungu amekukataza au una kazi nyingine unayoifanya. Ni lazima hiyo kazi ndani ya wiki, ndani ya mwezi uwe unatokea kutoa tathmini na maelekezo ya kuambia watu naendelea na kazi 1 2 3, na dunia mnahitaji kugeuka kwa jambo 1 2 3, na wakati huo kazi yenyewe itawajia hivi punde. Kwa mujibu wa Biblia, hakuna wakati wa kituo alimadamu unaweza kuongea. Kwa mujibu wa Biblia, hakuna wakati unatakiwa uache kuhubiri, uache kuambia watu makosa yao, alimadamu unatakiwa kuongea. Nisome Biblia, alimadamu una uwezo wa kuongea. So Biblia katika Ezekiel sura 2 mstari wa kwanza sema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho yangu ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli na kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Nao kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amepata kuwako miongoni mwao. Mstari wa 7 na Luka hapo, nimeishia mstari wa 5 na Luka mstari wa 7, naenda mstari wa 7. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Niunganishe na andiko la Isaya 58 mstari wa kwanza. Inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele usiache, usiache.
Ezekiel anasema uambie kwamba wanataka kusikia au hawataki. Usiache, waambie hata kama hawatasikia, hawatafanya, watajua nabii alipata kwako. Sasa nataka nikwambie Askofu Kakobe, ni kwa nini kama ni kweli umeacha kuongea kuhubiri kwenye kanisa lako. Kulikuwa na wakati ibada za katikati zilikatwa ikabaki Jumapili tu, lakini kwa posti ya mtu ule kwa sasa inaonekana, inadhaniwa ya kwamba ulisimamisha ukasema uko kuandika vitabu, simamisha kuhubiri kwa namna yoyote. Kama ni kweli ulisimamisha kuhubiri kwa namna yoyote, nataka nikujulishe ni kwa nini ulihisi watu hao wamechoka na ni kama hakuna namna wanayojiupdate au kujiupgrade kwa yale unayoyahubiri. Kwanza, yule mtu aliporusha ile post alirusha na kakipande fulani kama mahubiri ya audio ambayo waitikiaji wake walikuwa kama watu fulani wachache hivi. Mahubiri yale yanaonyesha ulikuwa unahubiri kwa waumini wa dhehebu lako ambalo tayari kufunga kitambaa wameshaitikia, kuto kuweka mawigi wameshaitikia, kuto kupaka lipstiki na kucha za bandia nani wameshaitikia. Watu wao kuwahubiri jambo hilo hilo kwa vyovyote vile wanaweza kuchoka, kwa sababu lazima upige hatua moja ya kwamba baada ya mtu kutii aliyoelekezwa kinafuata nini. Kwa sehemu kubwa ufahamu ambao wazungu waliupenyeza, mtu anajua au hajui, walimpenyezea Mwafrika kwamba utamcha Mungu, utaabudu, utaomba ili uende mbinguni. Kwa hiyo wakati mwingine kunapochelewa kule kwenda mbinguni, huyu mtu atakufa moyo tu. Lakini tungefuata Biblia hii, tungefahamu kwamba utiifu wetu katika yale Mungu aliyotaka tuyafanye, tuliotakiwa tuyanene, tulivyotakiwa tuishi, lengo lake ni kutupeleka kiwango kingine cha imani, kutoka imani hata imani, utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu, uwezo hata uwezo, na kufika mahala kuwa ni watu ambao si watu wa kuomba Mungu tu atusaidie, bali tunageuka kuwa watu tunaokuwa sauti ya Mungu duniani. Kwa mfano, katika Mithali hapa, Mithali sura ya ngapi? Sura ya 12 kama sijakosea hapa nitaiona. Mithali sura ya 12 mstari wa 26 anasema, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia wasio haki huwakosesha. Mwenye haki anapaswa kuwa kiongozi cha wenzake. Bila shaka wote tunafahamu kwamba kuwa kiongozi sio kuwa kiongozi cha watu waliomo kanisani, kiongozi cha wenzake wote, kwa sababu kuna mahali andiko lingine katika Mithali 28 hapa niunganishe vizuri, 29 mstari wa pili inasema, wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mwenye haki akiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo huugua. Kwa hiyo kulikuwa na haja, Biblia hapa inasema mwenye haki huenda mbinguni. Kabla hajaenda mbinguni, mwenye haki anatakiwa awe kiongozi wa wasio haki. Mwenye haki awe na amri katikati ya wasio haki. Kwa kulikuwa na haja hawa watu wakishatii yale ambayo tunajua hii ndo haki ya Mungu, tuwaonyeshe njia za kuwa sasa na amri ama kuwa viongozi, kwa sababu nje na hapo hata kuabudu utapangiwa namna za kuabudu ambazo kimsingi zitakwambia kuabudu ni kuchukua sadaka tu kwa watu, lakini kuabudu si kuwa na huruma juu ya watu wanaoteswa, wanaoonewa, wanaoumizwa, wanaodhulumiwa na kadhalika. Kwa sababu sasa anaye control utawala na kuwa mwovu hawezi kuruhusu unyang'anye ulaji wake, kwa sababu mwovu hula kupitia dhuluma, uonevu, wizi, na akitafuta vingi kwa ajili ya kuhonga mabamedi, kuhonga malaya, kununua wanaume, kununua wanawake na vitu kadha wa kadha. Sasa hapa najaribu kuongea kama ni kweli umeacha kuhubiri kanisani kwa sababu watu hawasikii, wamedumaa, hawaoni thamani yako ya kuhubiri. Mimi nakuongezea tu jambo. Mimi nadhani mnajua mimi ni mtu wa Mungu. Mimi najua mnajua mimi ni mtu wa Mungu. Na hata kama watu wako wanaweza wakanitukana, lakini naamini mtu mwenye experience ya kutembea na Mungu kama Kakobe, wewe unafahamu mimi ninayoyasema, anatakiwa weko mtu anaweza kusema hivi ninavyosema, na ninayosema ni sahihi. Sasa hawa watu walitakiwa hatua nyingine ya kimamlaka inayoonekana. Sisi ni ukuhani wa kifalme, ufalme wa Daudi, mpaka Yesu anajiita mwana wa Daudi. Ufalme wake, haki yake ilimleta kuwa na amri kwenye jamii, na ndipo wenye kuabudu waliabudu kwa raha mustarehe, wenye kuendesha maisha ya namna yote waliendesha maisha yote ya haki. Anasema mchana kutwa nitawaharibu waovu, niwatenge na mji wa Bwana. Means wakati wa Daudi neno lilokuwa inasikika katika taifa lilikuwa ni haki tu, dhuluma haikutajwa katika taifa. Sasa tuna waumini ambao wameitikia tu kuvaa kilemba, kuto kuweka wigi, kuto kuweka lipstick, kucha za bandia, kuto kuvaa suruali, wanasubiri kwenda mbinguni. Mbinguni hakujatokea, kwa sababu nia ya Mungu haikuwa baada ya kutia ya yote twende mbinguni, ilikuwa tukue, tufike mara tuutiishe ulimwengu katika njia ya haki na kuitisha dhuluma na kutisha uonezi na kutisha mauaji na kuwatisha waovu, na ikiwezekana kuwageuza kuwa wana wa mwanakondoo ama kuwatenga na kuwaondoa katika nchi au mji wa Bwana. Lakini inawezekana hayo yakawa ni ya uongo. Inawezekana hayo yakawa ni uongo. Lakini hatukuoni njia panda, hatukuoni haya. Pengine mitandao ni dhambi, pengine mitandao ni dhambi, lakini mwenye hekima au mtu aliyeitwa na Mungu ni mtu anayetakiwa kuongea daima mahali penye watu na waambie uovu wao. Some Mithali 8. Some Mithali 8 mstari wa kwanza, pili, wa tatu, hivyo nne, mstari kadhaa hapa ya mwanzoni. Je, hekima ili ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Enyi watu, na waita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Sasa nisiendelee. Najua wewe na watu wako kwa sehemu kubwa ambao ndio watafuatilia sana klipu hii, najua Ni wasomaji wa Biblia. Hekima inasimama njia panda, inasimama njia panda, inapiga kelele kuambia watu maovu. Hekima inasimama kwenye lango la mji la watu kuingilia mjini, kupiga kelele kuambia watu waache maovu. Mimi naamini kwa moyo ulio nao Askofu Kakobe, uthubutu uliojaribu kuwa nao, wewe ni mtu ambaye, aidha nitumie lugha hii ya kwamba ni mtu uliyewahi kuonja kutembea na hekima ya Mungu, ama ni mtu mwenye hekima ya Mungu. Kizungumza hekima ya Mungu, manake kujua lipi useme wapi, lipi useme wapi, ufanye wapi, kwa wakati upi, lipi sahihi useme wapi, ufanye wapi, kwa wakati upi, na kwamba hekima imetajwa inalia wakati wote, inaongea wakati wote kuambia watu maovu yao, mabaya yao. Mwisho nimalize kwa kusema nchi yetu hapa ilipofika, sauti za dhuluma, sauti na watu wenye makusudi mabaya juu ya utu wa watu wengine, wezi, wauaji, wakati mwingine ni kama ndio ambao wana amri juu ya nani apotee, nani aishi, na sababu za apotee au aishi wanazo wao wenyewe. Nani ale nini, nani afilisiwe nini. Mimi naamini neno la Mungu linahitajika kuiokoa nchi, na sio kuwaua hawa watu, kuongea na hawa watu, kuwaonyesha kwamba mwanadamu yule mnayemuua ana watoto kama nyie, ana wazazi kama nyie. Mwanadamu huyo ambaye mnamwekea mazingira magumu ya kufanya biashara, ya kuabudu, ya kufanya kazi, ya kufanya ukulima, ya kufanya kufuga, ya kuchimba madini, ya kuvua. Huyo ni mtu aliye na wazazi kama nyie, aliye na watoto kama nyie, ni mtu kama nyie. Sauti ya mhubiri ilitakiwa ilie kwa sauti kubwa, haijawahi tokea. Kwa sababu ninachosema ni kwamba kama hatatokea mtu atakayelia kwa niaba ya wanaolia, pengine yeye yuko salama, kama Mungu alivyovuna wakati wa kina Lutu, inawezekana Mungu atavuna hata wakati huu wa sasa. Tupekee ambaye kwa sasa lazimika nipewe hata jina baya zaidi ili kuwarahisishia mabaya, ni kama ni mimi, na inaonekana wapo wanaosema ni wito wako tu, ni wito, sisi wengine hatujajalia. Lakini mimi ninachojua, wote tulitumwa tukawafanya watu mataifa kuwa wanafunzi, yaani tukawafanya mataifa waache uovu wawe wanafunzi wa njia na kanuni za Mungu. Kwa hiyo hakuna ambaye wito wake ni wa kusifia waovu wapande cheo, wauaji, wezi wapate cheo, watajirike, wapate waume, wapate wake. Wote wito wetu ni wa kuwaonyesha watu maovu na madhara ya maovu na njia mbadala. Pia wito wa wote ambao Mungu alituita ni wa kuonyesha huruma juu ya wanaoteswa au kuonewa, na kuwa tayari kufa kwa ajili yao, pamoja nao au kwa niaba yao.
Na kwamba hilo ndio pendo katika Yohana 3:16. Hii ndio pendo kwamba Yesu aliutoa uhai kwa ajili yetu, na sisi imetupasa kuutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Na katika Yohana 15 mstari wa 12 kama si 11 pale anasema pendaneni. Hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kama mtu aliyetoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, akionyesha kwamba wito tulioitiwa wote ni kuwa tayari kufa kwa ajili ya mtu anayeonewa au pamoja na anayeonewa au kwa niaba ya anayeonewa. Huo si wito Mbarikiwa peke yake. Huo ni wito wa kila anayeweza kuitikia agizo, sheria, maelekezo ambayo Mungu angetaka wanadamu wote tumchao na tumtiio tufuate uelekeo huo kama ilivyoandikwa: Mungu mmoja, roho moja, imani moja na wito wenye nia moja, ama tuwe na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, na kwa namna vile alivyojitoa maisha yake kwa ajili ya watu, halikadhalika tungejitoa. Nia ni hiyo moja tu. Mithali, Mhubiri Sulemani katika Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili ya aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Hilo sio agizo la Mbarikiwa peke yake, hilo ni agizo la mtu yoyote awezaye kutii na kuamini kwamba kuna maisha baada ya maisha ya dunia hii. Na katika Ayubu 29 mstari wa 16 anasema, nalikuwa baba kwa mhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua na aliyechunguza. Alikuwa baba kwa mhitaji na kesi ya mtu nisiyemjua na aliichunguza. Hivyo namaliza kwa kutoa wito kwako Askofu Kakobe, na kwamba inawezekana usipomaliza katika kile ambacho Mungu alikuitia, ulishaweka misingi imara sana, imara sana ya wito wako, maamuzi yako, na pengine inaweza ikawa ni kwenye uzee huu kianza kuwa lazima uwe na wakili, lazima uanze kulala lumande, magereza. Lakini inawezekana uzee ulionao ni uzee waliokuwa nao akina Petro, na kuhurumia ndio. Hii ni kama ni akina sisi ndo tunatakiwa tuwe tunazungushwa magerezani na vituo vya polisi na mahakamani. Lakini wito hauzeeki. Mwaka 55 umezaliwa, inawezekana 2025 ndio utakuwa na miaka 80 kama sijakosea kwa hesabu ya haraka haraka pale, kama si 70. 55 utakuwa na miaka 70 80 pale. Musa alikuwa na miaka 80 akaanza nginya nginya, heka heka za ukombozi. Ni kwa sababu hiyo nafahamu kwamba hata wewe bado nguvu hiyo imo. Ni kweli umetumia nguvu kubwa sana kutaka kitokee kitu ambacho Mungu angetaka ione hivyo nchi ya Tanzania na dunia, hakijatokea. Tukubali kwamba inawezekana umeyafanya hayo, inawezekana umeyafanya hayo, ulitumia nguvu kubwa kwa mambo ambayo hayakutakiwa utumie nguvu kubwa. Mwisho wa siku nguvu zikapotea, Kawa unaona wanadamu wana kiburi, kumbe tulikosea njia za kuwaingia na kuwafikia wanadamu. Huenda mashauri ninayoyatoa mimi haya yanaweza yakakupa njia sasa. Mbarikiwa, tupite wapi? Eneo la kwanza ambalo alihitaji hata tuonane ni kwamba tunayo silaha moja tu ambayo neno la Mungu, ambayo kwa mujibu wa Efeso ni upanga wa Roho. Hilo katika Isaya 58 imesema piga kelele usiache, mwambie watu makosa yao. Kwa hiyo inatakiwa usimame njia panda, na kwa sehemu kubwa mitandao ndio inayokutanisha watu wote au watu wengi. Kuna haja sauti yako ya huruma na ukombozi kwa taifa hili iendelee kusikika, na pengine sauti za aina hiyo zikiunganishwa, na pengine sauti za aina hiyo zikiunganishwa, Mungu wa huruma anaweza akaweka neema kwenye sauti hiyo, mioyo ya watu hawa ikabadilika, ama Mungu akawaondosha na kusimamisha Daudi anayeweza kufuta machozi taifa lake. Lakini jambo la pili ni kuhubiri na kubadilisha watu tulio nao wawe ni watu wanaoweza kuwa na nguvu tulizo nazo, naam, ila ambayo Yesu alikuwa nayo, naam, hata kuzidi ile kama Yesu mwenyewe alivyosema, na kwamba niaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya na hata kuzidi hizo. Hivyo mimi nakusihi tujaribu kwa nguvu nyingine, kwa sura nyingine, watu tulionao, watu wanaotufuatilia, wanaotusikiliza, tujaribu kwa njia yoyote wafikie nguvu na uwezo tuliokuwa nao, na dunia hiyo inaona kwamba huyu yule anaitaka ile roho ya babake na ile nguvu aliyowahi kuwa nayo babake, naam, hata kuzidi hiyo. Kulikuwa na haja tungewaona watu wanaoweza kuwa na nguvu tulio nayo tukiwa hai, ambao hata jamii inajua hata baada ya mtu huyu kutokuwepo, roho yake itakuwepo maradufu ya alivyokuwepo yeye. Kwa ushauri huu, naamini Mungu amewabariki sana wote mliojaliwa kusikiliza. Nadhani moja ya clip ambayo hata wafuasi wake kama mmesikiliza mpaka mwisho, sidhani kama mtanitukana sana. Huenda mtakuwa mmeujua moyo wangu hata kwa klipu zingine nilizowahi kuongea kwa namna ile mnayosema ni vibaya juu ya baba yenu ama Askofu Kakobe. Huenda hapa wawili watatu, hasa mliosikiliza mpaka mwisho, mmeujua moyo wangu juu ya wanadamu wote na hata watu wa Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.